Na idadi kubwa ya mashabiki ambao wao wameamua kusafiri kutoka katika maeneo mbalimbali na kufuata timu zao kuja kuzisapoti. Na hapa kama ambavyo naona hawa ni mashabiki wa Simba kutokea mkoani Iringa kule Mafinga, wao ambao wamekuja hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu yao ya Simba Sports Club, na mara kadhaa wamekuwa wakionekana kwenye mechi mbalimbali ambapo Simba inakuwa inacheza. Hebu tukazungumze nao tusikie tambo zao, nini ambacho nakizungumza kuelekea katika mchezo huu wa watani wa jadi siku ya leo. Hii ni Uhondo TV. Sawa, hawa ni mashabiki wa Simba kutokea Mafinga. Wao wametoka Mafinga, Iringa mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi?
Safi safi.
Tuambieni ninyi ambacho mnakiona kuelekea katika mchezo huu.
Kwanza kabla ya yote, kwa majina naitwa Regan Alfred Mloe, natokea tawi la Simba Mafinga, pia ni msemaji wa tawi la Simba Mafinga. Mimi kama shabiki wa tawi la Simba Mafinga nimeongozana na mwenyekiti wangu wa safari, pia na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Iringa wa tawi la Iringa mashine tatu. Mimi kama msemaji wa tawi la Simba Mafinga, sisi kama mashabiki tu wa kutoka Mafinga tumekuja huku kutafuta pointi tatu, sio kitu kingine. Tumeacha huko familia zetu, tumetumia gharama kubwa kwa ajili ya kuja kutafuta pointi tatu. Sisi kama nilivyosema kuwa msemaji wao jana alilalamika sana kuwa Simba hii mechi hatuipi promotion kubwa sana. Tunachosema sisi, majukumu yetu sisi yalikuwa makubwa na msemaji wetu kahangaika sana kuzipromo mechi zetu. Hii mechi inawahusu wao. Kwa hiyo wacha wenyewe wameshapiga promo zao, sisi tunaonyesha mambo yetu uwanjani. Pia leo kuna balaa zito pale, kuna Chama leo ndani. Morrison huko ndo katuahidi makubwa kwa sababu ndo anawatamani siku zote hao watu. Pia tunachosema mashabiki wa Yanga waliojiamini leo humu ndani, wale Msalaba Mwekundu wawe makini sana kwa sababu watazimia watu wengi sana mle wa Yanga. Kwa hiyo wawe jirani nao ili wawape msaada. Tunachotaka kusema sisi watu wa Mafinga hatujaja huku bure, tumekuja kusaga pointi tatu ili tuweze kumpoteza direction huyu mtu, kwa sababu leo tukishamfunga sisi tutakuwa tushamchanganya akili na mechi zinazofika huko mbeleni lazima aje afungwe. Kwa hiyo yangu mimi kama msemaji wa tawi la Simba Mafinga ni hayo. Ngoja nimkaribishe mwenyekiti wangu wa safari kutoka tawi la Simba Mafinga.
Bwana mwenyekiti, na wewe tuambie.
Asante.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Joseph Martin Luasi aka Uncle JJ, mwenyekiti kamati ya safari tawi la Simba Mafinga.
Mechi unaionaje? Simba ambao mnakwenda sasa mkiwa mmetoka kujeruhiwa tuseme kwenye michuano ya kimataifa. Leo mnakutana na Yanga mtani wenu wa jadi.
Asante sana. Kiukweli kwanza futa kauli ya kusema tumejeruhiwa. Si hatujajeruhiwa, ule ni mpira. Na hadhi ya Simba kwa sasa nadhani kule tulikotoka ndo wenzetu ambao kidogo wanaweza katuumiza kichwa. Sisi game ya leo tunaichukulia ni game ambayo kwanza tunashukuru. Unajua mimi ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba nilikuwa niko kikazi huko kuwakilisha nchi. Nashukuru mke wangu nimemwacha salama na nimemkuta salama. Mpaka dakika hii nadhani hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo ina maana alikuwa anatunza ndoa sahihi kabisa kwamba ananitunzia. Leo hii ndo siku ambayo nitakuja kuzindua, nitampa ujauzito na mwisho wa siku tunategemea atakuja kujifungua baadaye.
Kwa maana kumbe Simba ndo itakuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga msimu huu.
Kwenye ligi kuu NBC tutakuwa wa kwanza, tulimpa kama mwali kwanza atutunzie wake mume tumeenda kuwakilisha nchi, yeye kabaki hapa, tunashukuru kaweza kututunzia. Leo lazima tufanye yaliyo sahihi. Kwa hiyo game ya leo mimi naichukulia tu kwamba lazima tutoke na pointi tatu muhimu, lakini baada ya hapo unajua wanajidanganya kwamba ubingwa tayari wameshachukua, lakini nataka nikuhakikishia kwamba mpira hauko hivyo. Mpira mpaka dakika ya mwisho utakapogundua kabisa nina pointi ambazo haiwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote, pale ndo unatakiwa kujigamba kwamba umechukua ubingwa. Leo hii mimi nikimpiga nikachukua pointi tatu, na lazima nimpige, sio nikimpiga leo lazima nimchukue pointi tatu. Ana game ngumu na Mbeya City ugenini kule, ana uwezo akapoteza au akatoa hata sare, atazidi kudrop na ile itampa ile kutetemeka, kujiamini, kupoteza mwelekeo na hatimaye lolote linaweza likatokea
Unajua inabidi wapoteze mechi 4. Inawezekana kweli?
kwenye mpira. Ndio maana nikakwambia lolote linaweza kutokea. Anaweza asipoteze kwa kupoteza pointi tatu, lakini akapoteza pointi mbili mbili mara tatu ambayo itakuwa ni sasa na pointi 6. Pointi 3 ya leo inakuwa pointi ngapi? Pointi 9. Umenielewa? Haya, unakuja game ya mwisho anakutana na timu ambayo inashuka daraja kabisa.
Lolote linaweza likatokea pia ka draw. Si tukawa tumeshinda michezo yote, tunaweza tukawa pia mabingwa.
Nakushukuru sana bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Haruni Kiongole, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa maarufu Wekundu wa Mashine Tatu. Ndio.
Bwana, naona kama vile Simba wamekuja kinyonge kweli kweli leo ninyi.
Yaani sisi hatujaja kinyonge. Mimi ninavyokuambia gari nyingi hapa ukichunguza ni gari za Simba zilizoingia. Na zimeingia gari za Simba nyingi zimetoka mkoani, lakini wenzetu waliopo hapa wengi kuanzia saa hizi kama unavyoona magari yameanza kuingia. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba sisi wenyewe Iringa jana baada ya kupata taarifa ya afisa habari wetu tukaanza kufanya maandalizi mpaka saa 6 usiku maandalizi yakawa yamekamilika kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni namna gani tunapokea maelekezo kwa wakati, tunaelewa nini cha kufanya, hatukurupuki. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi 3. Na niseme tu kwamba sisi watoto wa Mkwawa hatujawahi kuja hivi hivi. Sisi tumekuja na matambiko yote kuhakikisha kwamba leo ndio tunaenda kumaliza na kumchanganya kabisa Yanga. Atarudi nafasi ya pili. Tukimpiga leo na kuwapia, hii haitokuja kutokea tena na itakuwa ni mapinduzi ambayo hayajawahi kutokea kwenye nchi hii katika soka la Tanzania. Tunapindua leo, atapigwa mechi mbili, atasare, baada ya hapo atakuwa ameshachanganyikiwa, tunachukua ubingwa. Na hii itakuwa ni historia ambayo haijawahi kutokea. Naam.
Wanasema ninyi Simba mnaroga hadharani na wewe unasema kwamba mmekuja na matambiko. Ndio mwendelezo wa kuroga ama?
Alafu acha nikwambie kitu kimoja. Yaani traditional, niseme tu mbinu za kiasili na mambo yote ya kiasili yanayofanyika barani Afrika ni mambo yamekuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo mtu ukiona ana blame, anajifanya yani yeye anajiita ni mkomavu na ni mzoefu kwenye hili soka la Afrika na anajua kila kitu, figisu na kila kitu. Alafu anakuja kuambia kile kilichofanyika South Africa ni issue sijui ya kuroga na nini. Hiyo ni mindset tu, ni kuwachanganya tu wapinzani. Kwa hiyo mtu ukiona anaongelea hivyo, kwanza fact kama ile, mimi naona ni mtu ambaye thinking capacity iko down sana katika uhalisia wa kawaida. Ukiona mtu anaongea vitu kama vile, manake akili yake iko chini. Tumeangalia hata kwa wenzetu huko Ulaya wanafanya nini, vitu kama vile vipo, anaweza kafanya tu vile lengo kumchanganya mpinzani. Kwa hiyo ni kile kilichofanyika South Africa ni mindset kuangalia kuwatengeneza tu wachezaji wa timu pinzani na benchi la ufundi waanze kutengeneza akili zao katika saikolojia ya isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo mimi niseme tu ni ufinyu wa kufikiria na kutengeneza, ameshindwa cha kuandika. Naam, karibu.
Mechi ya leo na jinsi ambavyo tunaona Yanga hii ambayo haijafungwa mechi hata moja. Yanga hii ambayo ina wachezaji akina Khalid Aucho, akina Sure Boy, akina Yannick Bangala, lakini pia na mtu kama Fiston Kamala Kalala Mayele. Na Mayele alisema kwamba moja kati ya ahadi ambazo anataka kuzitimiza ni kumfunga Simba, ambapo alitaja pamoja na Namungo, na Mungo alishawafunga tayari. Akasema na Simba. Na Simba ninyi ambao ndio mnaonekana mnafuata siku ya leo.
Mimi niseme kitu kimoja, iko hivi. Yaani kikosi cha Yanga kwa niseme ni kama robo tatu ya msimu. Mimi siwezi kusema kwamba ni kikosi bora mpaka sasa. Kwa sababu gani? Simba amechukua mfululizo misimu minne na huu unaelekea watano, na bado ana imani, tuna imani sisi mashabiki kwamba tunaenda kumaliza na kuchukua ubingwa huu. Lakini unakuja kukuta mtu anaongelea kwamba wameshachukua ubingwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia kikosi chao tumekipima kwa mechi zipi na ligi zipi, kwa sababu Simba tumewapima kimataifa na humu ndani na tumefanya vizuri na bado tunawakilisha East Africa, Tanzania pia na Mido, lakini bado watu wanakuja wanaleta maneno yao kwamba ni kikosi cha kawaida na nini. Mimi nikwambie tu katika uhalisia wa kawaida, wewe unajua ni mwandishi wa habari lakini pia unajua soka, namna gani wachezaji wakikaa muda mrefu wanavyokuwa wana uchovu, hiyo inatokea, fatiki inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia kwamba Simba hii unaiona, hali ambayo tumekuja nayo leo ni hali ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapindua meza. Yanga tarudi nafasi ya pili na basi watabaki kujilaumu, na mwisho wa siku tutarudi kule kule. Simba atakuwa ni ndo giant wa soka la Tanzania, lakini pia ndo yule yule aliyebeba timu 4 kwenda kimataifa. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante sana.